Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Tazama Nchi Mpya TV, nipende kukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Masaa haya tena imempendeza Mungu kuweza kujifunza nasi neno la Mungu. Kwa hiyo karibu sana tupate kujifunza. Na kabla hatujaanza somo letu tupate kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu umeweza kutupigania na masaa haya umeweza kuruhusu watumishi wako tuweze kujifunza maandiko matakatifu. Roho yako mwema akawe kiongozi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Katika siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji, nimekuandalia somo ambalo linasema usifanye haya siku ya Sabato. Usifanye haya siku ya Sabato. Kwanza kabisa, kabla tujaendelea na somo letu, tufahamu ya kwamba Sabato ni siku gani. Sabato ni siku ya saba ambapo katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari ule wa kwanza anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kwa mujibu wa Biblia hii tunaona ya kwamba uumbaji ulifanyika kwa muda wa siku sita, na siku ya saba Mwenyezi Mungu akaacha kufanya kazi ambayo alikuwa akiifanya, akastarehe. Na mara baada ya kuwa amestarehe kufanya kazi, na siku hii ya saba alistarehe, akaona ya kwamba kila alichokifanya ni chema na kizuri, kinapendeza machoni pa Mungu. Kwa hiyo siku ya saba Mungu aliifanya ni kama siku ya ukumbusho, ni kama siku ambayo ni ya kipekee katika siku zingine. Tunatambua ya kwamba katika siku ya kwanza Mungu aliumba, siku ya pili Mungu aliumba, siku ya tatu na nne na tano na sita, lakini zote hizo Mungu anafanya kazi. Lakini katika siku ya saba pekee ndipo ambapo Mungu anastarehe na kupumzika. Kwa hiyo somo letu tunasema usifanye haya siku ya saba. Na Mungu kumbuka alichokifanya hicho, baada ya kuwa siku ya sita mwanadamu ameumbwa, siku ya saba Mungu alimuumbia Sabato, ambayo Sabato hiyo ni kwa ajili ya mwanadamu. Tunaposoma kitabu kile cha Marko sura ile ya pili na mstari ule wa 27 anasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hiyo Sabato ilifanyika kwa ajili ya sisi wanadamu, ni kama zawadi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameitupatia ya kwamba kwa muda wa siku sita utafanya kazi, utafanya shughuli zako zote kwa muda wa siku sita, lakini siku ya saba utaacha kufanya kazi na mwishowe utaenda kumwabudu Mungu siku ya saba. Kwa hiyo siku ya saba ni siku ya kustarehe, ni siku ya kutokufanya kazi yoyote ile. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unayenitazama wakati huu, jaribu kufikiria unafanya shughuli kwa siku ngapi? Katika siku ambazo unazifanya kazi, ni siku gani ambayo unapumzika? Kwa hiyo hii, hebu fikiria hata kwa akili tu ya kawaida, utafanya majukumu yako kwa muda wa siku sita, siku ya saba utapumzika, hata akili yako pia itakaa vizuri. Lakini pia endapo tu utafanya kazi kwa mfululizo, hauwezi ukapumzika kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kupumzika siku ya Sabato. Lakini tunaona ya kwamba Sabato ilikuja kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo hii ni zawadi ya pekee sana. Kwa hiyo Mungu anafurahishwa sana na tunapokuwa tunaipokea siku ya Sabato. Ni wajibu wetu wa kufahamu hicho kitu. Lakini pia tunaona pia kama Sabato Mungu ametupatia kama ishara ya utakaso. Hapa duniani tunamkosea sana Mungu, tunafanya maovu sana, lakini kupitia Sabato pekee ndipo ambapo tunafahamu ya kwamba tunatakaswa kupitia kwa Yesu Kristo. Tusome kitabu kile cha Ezekieli 20 fungu la 12. Ezekieli fungu lile ya sura ya 20 mstari wa 12 anasema, tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Kupitia Sabato ndipo tunafahamu ya kwamba Kristo ndiye ambaye anatutakasa. Wakati fulani tumekuwa tukifanya maovu, tumekuwa tukifanya dhambi, lakini kupitia kuishika siku ya Sabato ndipo mahali pekee ambapo tunafahamu ya kwamba utakaso unapatikana kupitia Sabato. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unayenitazama ya kwamba yaweza kuwa una maovu mengi sana, lakini kupitia Sabato pekee ya Mwenyezi Mungu ndipo ambapo unafahamu ya kwamba utakaso unapatikana. Kwa hiyo Sabato ni ishara ya utakaso. Sabato ni ishara ya utakaso. Kwa hiyo sio tu kwamba ni siku ya kupumzika, bali pia ni ishara ya utakaso. Lakini kabla ndio ni ishara ya utakaso, ipo ahadi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa kwa wale ambao wataamua kuishika siku ya Sabato. Licha ya kuwa ni ishara ya utakaso, Bado Mwenyezi Mungu ametoa ahadi. Twende tukasome kitabu kile cha Isaya sura ile ya 58 mstari ule wa 13. Kama vile Sabato, ahadi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia mara baada tu ya kuwa tumeishika siku ya Sabato. Isaya fungu lile la 58 anasema mstari wa 13, Isaya 58 sura ya 58 na mstari ule wa 13 anasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kinywa cha Bwana kimenena kupitia maandiko matakatifu, kupitia nabii huyu Isaya, ya kwamba katika hii siku ya Sabato ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa, endapo tu utaamua kuwa mvumilivu, utaamua kuwa mtiifu, utaamua kuitunza siku ya Sabato kwa kuto kufanya anasa. Anasa ni mambo ambayo unayafanya ambayo yanakupendeza, wakati mwingine ambayo yamezidi hata kile kiasi, unafanya kupita kiasi. Ukaamua kuitunza siku ya Sabato, ndipo ambapo anasema Mwenyezi Mungu utajifurahisha katika Bwana. Hicho ndicho kinywa cha Bwana kimenena hayo maneno matakatifu, ya kwamba ni wajibu wetu kuitii siku ya Sabato, ni wajibu wetu kuishika siku ya Sabato. Hii inasikitisha sana. Na neno la Mungu kama tulivyojifunza katika masomo mbalimbali katika kitabu cha Ajabu sehemu ya kwanza, tumeona ya kwamba neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu linapaswa kuhubiriwa, neno la Mungu linapaswa kutiiwa. Ni lazima tulifuate neno la Mungu pekee, ni lazima kuyatii maagizo ya Mwenyezi Mungu. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anatuasa ya kwamba ni lazima kuitii siku ya Sabato. Kinyume na hapo ni kumkosea Mungu. Ni lazima kuitii siku ya Sabato kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena hayo. Hatutakiwi kuihalifu. Ipo ahadi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Endapo utashindwa kutii siku ya Sabato, ahadi hiyo ya Mwenyezi Mungu, ahadi ambayo ni ya kipekee, hautaipata hiyo ahadi. Kwa hiyo ni lazima kuwa mwaminifu, ni lazima kuitii siku ya Sabato ili upate kupokea ahadi hiyo ya pekee. Lakini fahamu kitu kimoja cha pekee. Katika siku ya leo, watumishi wa Mungu, hata wale ambao tunatii siku ya Sabato, wakati fulani yaweza kuwa wewe unatii siku ya Sabato, lakini tumekuwa tukiendekeza. Mwandishi fulani anaongozwa na Roho wa Mungu pia anaandika maandishi ambayo yanatusisitiza sisi kutii siku ya Sabato. Tuangalie pia kidogo mwandishi huyu mashuhuri, mwandishi wa vitabu mbalimbali ambaye anafahamika kama Ellen G. White, anaandika namna ambavyo watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho, katika siku hizi ambapo uovu umetapakaa, namna ambavyo tunapaswa kuitii siku ya Sabato. Hasa hasa tunapoona katika Biblia takatifu ya Mungu, tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu alitoa maelekezo. Tuangalie hapa, tunaona kitabu cha Kutoka 16 fungu la 23. Tusome hapa kidogo, tuone namna ambavyo Sabato ilikuwa ikitunzwa kwa wakati wa Agano la Kale, hasa hasa kipindi cha wana wa Israeli walipokuwa wakitoka nchi ile ya Misri kuelekea Kanani, nchi ile ya ahadi ya Mungu. Kitabu cha Kutoka 16 fungu la 25 anasema, akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Wana wa Israeli waliambiwa na Musa kiongozi wao ya kwamba siku ya Sabato ni siku ambayo wanapaswa kutulia na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maandalizi yote yalipaswa kufanywa kabla ya Sabato. Hapa tunaona kitabu cha Kutoka 16:23 anawaambia kesho ni starehe takatifu ya Bwana, okeni mtakachooka, tokoseni mtakachotokosa, kwa sababu siku hiyo ni takatifu kwa Bwana. Haitakiwi kufanya kazi yote siku ya Sabato, hata mapishi hayatakiwi kufanyika siku ya Sabato. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Mungu, Biblia inatueleza ya kwamba hatupaswi kupika siku ya Sabato. Vinginevyo kuna mazingira mengine, lakini kwa mujibu wa Biblia takatifu ya Mwenyezi Mungu hakuna option, ni wajibu kutii siku ya Sabato, kwa sababu Biblia inasema ndivyo ambavyo mtainani. Hebu tuone kidogo huyu mwandishi mashuhuri Ellen G. White, mwandishi huyu ambaye ameandika vitabu mbalimbali akiongozwa na Roho wa Mungu pia katika kutuelekeza sisi nini cha kufanya. Katika kitabu kile anaandika katika barua yake Review and Herald Mei 8 mwaka 1883 anasema, Katika mkutano wa makambi yetu huko Hanford, California, mwaka mmoja uliopita, nilihisi kuhimizwa na Roho wake Bwana kuzungumza na watu wetu kuhusu umuhimu wa kudumisha tabia sahihi za maisha ili kupata kufurahia manufaa ya mkutano, kwa kuwa mawazo yaliyotokea wakati ule pale palikuwa na utendaji wa kijumla. Muhtasari wa maneno yaliyozungumzwa yameandikwa hapa kwa faida ya wote wanaohudhuria hii mikusanyiko ya kila mwaka. Katika sherehe zetu za makambi, katika sabato mbalimbali, sabato za wageni, wakati fulani tumekuwa tukimkosea Mungu kwa kuihalifu kwa kupika siku ya Sabato. Na hili ni onyo ambalo Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hatupaswi kuinajisi siku ya Sabato. Biblia Takatifu inatueleza. Tuone kidogo hapa. Anasema, wala tusije kwenye mikutano wa makambi ili tupate kuivunja Sabato kwa kupika siku hiyo. Maagizo ambayo Mungu aliwapa Israeli hayapaswi kupuuzwa. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, kwa maana kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana. Mungu alimaanisha yale aliyoyasema, na sisi je, ambao tunawasilisha kwa kuwa kwa watu madai ya sheria ya Mungu, tuivunje hiyo sheria wenyewe ili mradi tu kufurahisha hamu ya chakula? Mungu na atuepushe. Natambua kwamba mara nyingine Bwana amezuia baraka zake kwa sababu tumeshindwa kumheshimu kwa kuitunza Sabato kulingana na amri. Wakati mwingine kumekuwapo na upishi mwingi unaofanyika siku ya Sabato, karibu sawasawa na ule wa siku nyingine. Mimi ningependelea kula mkate na maji pekee badala ya kujikuta katika hatari yoyote ile ya kuvunja amri ya nne. Maandalizi yote ya lazima kwa ajili ya Sabato yanapaswa kufanyika Ijumaa, siku ya Sabato asubuhi. Ikiwa hali ya hewa ni ya baridi, basi uji wa moto uandaliwe. Zaidi ya hapo, mapishi yote yaepukwe kwa kuwa ni kuinajisi siku ya Sabato. Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza ya kwamba ni lazima tuitii siku ya Sabato. Hatupaswi kupika siku ya Sabato. Kinyume na hapo ni kumkosea Mungu. Kinyume na hapo, hizo ni dharau kabisa. Hatuwezi tukamwonyesha Mwenyezi Mungu dharau. Ikiwa mtumwa wako, ikiwa wewe unamheshimu bosi wako kazini, unahudhuria kwa wakati, iweje uje uivunje siku ya Sabato kwa kupika siku ya Sabato? Hapana. Hata kama sio tu kupika siku ya Sabato, mtumishi wa Mungu Isaya ametuambia usije ukafanya anasa siku ya utakatifu wa Mungu. Siku ya Sabato sio siku ya kwenda kuangalia mpira, sio siku ya kwenda kuangalia vichekesho ambavyo havimpendezi Mungu, sio siku ya kwenda kupiga story, sio siku ya kwenda kuwasalimia marafiki zako. Siku ya Sabato tulia kanisani, jifunze neno la Mungu. Leo hii kumekuwa kuna tamaduni watu wakimaliza Sabato wanaenda kufanya shughuli zao. Hapana, siku ya Sabato ni siku takatifu ya Mwenyezi Mungu, ni wajibu kuiheshimu. Kuivunja siku ya Sabato, kufanya mambo yetu binafsi, hizo ni dharau mbele za Mwenyezi Mungu. Na kitu kama hicho kinamchukiza sana Mwenyezi Mungu. Tunaonyesha dharau ya kwamba hatui waaminifu mbele za Mungu. Ni wajibu wetu kuinuka sasa mara moja na kuwa watiifu kwa Mwenyezi Mungu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ambavyo alitusii katika masomo yaliyopita. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuitii siku ya Sabato. Lakini tuangalie Waebrania 4 fungu la 9, anasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Raha ya Sabato pekee ndio ambayo imesalia kwa watu wa Mungu pekee, starehe ambayo iliyobakia hata siku ya mwisho Yesu atakapokuja mara ya pili atatuchukua kwa pamoja, tutaenda naye mbinguni. Hata katika mbingu mpya hakika tutapata kuisherehekea siku ya Sabato. Kwa hiyo ikiwa tu utashindwa kuitii siku ya Sabato katika dunia hii, moja kwa moja unaangukia katika moto ule wa milele, na moja kwa moja unajiandaa wewe kwenda kupotea katika dunia hii ambayo itakuwa ina dhambi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, umekuwa ukimkosea Mwenyezi Mungu mara kwa mara, na wakati mwingine kwa kuihalifu siku ya Sabato, na wakati mwingine kufanya mambo ya anasa ya kujifurahisha siku ya Sabato. Wakati fulani umekuwa hata uhudhurii vipindi vya mchana. Na fahamu ya kwamba Sabato inaisha jua linapozama, inaingia wakati jua linapozama na kuisha pia wakati jua linapozama. Ni wakati sasa wa kufanya mabadiliko. Somo hili likabadilishe mtindo wako wa maisha. Somo hili likabadilishe mfumo wa maisha yako. Na Yesu Kristo yuko tayari kukusaidia. Ikiwa unatamani Yesu akusaidie, sasa ni wakati wa kuomba ndani ya moyo wako. Ni wakati wa kuomba ndani ya nafsi yako. Yesu Kristo atakusaidia. Tumemkosea sana Mungu, hata mimi binafsi wakati fulani nimemkosea sana Mungu. Lakini natamani mimi na wewe mtazamaji tuungame mbele za Mwenyezi Mungu atusaidie. Ikiwa ni kweli unatamani kubadilika, badilika sasa, chukua hatua, nenda kalitii neno la Mungu. Na Yesu Kristo tunapoomba sasa hivi atakwenda kutubadilisha, tutakwenda kuwa waaminifu katika kutii siku ya Sabato. Tuombe. Mtakatifu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru. Wakati fulani tumeihalifu siku ya Sabato. Tunakusihi Yesu tusaidie na utuongoze, na hatimaye Sabato tuweze kuitii.
Asante kwa kuwa tunaenda kutusaidia katika maisha yetu na tutaweza kubadilika katika maisha yetu kila siku. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina.